Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi anasema tumebarikiwa kwa jina la Yesu? Wangapi anasema tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo?
Amen.
Si tumebarikiwa? Amen. Basi nataka tu niwakaribishe watazamaji wote, niseme kwamba Mungu wetu aweze kuwabariki, awatende wema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale wote ambao wanatufuatilia manyumbani, Mungu akutende wema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza follow page kwa wale wanatupata online, follow your page, itakuletea mafundisho na utaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wangependa kututembelea kanisani, kuna namba ziko hapo za 2444 mwisho, piga hizo namba, tutakuelekeza kuja kanisani. Wale wanabarikiwa na ujumbe zetu na ungetaka kuwa baraka, pengine kutuma sadaka fulani ya nguvu ya baraka, till namba ziko hapo, unaweza tumia hizo till namba umewekewa hapo, na Mungu wetu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nataka tu nilete neno la mwezi huu wa Disemba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa the power of sacrifice, yani nguvu katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu katika nini? Katika matoleo. Hebu angalia mtu aliye karibu naye, mwambie the power of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii injili ndio wakati mwingi inahubiriwa, watu wanaanza kuomboleza. Watu wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuomboleza. Amen inakuwa kidogo. Amen inakuwa kidogo. Bwana asifiwe sana. Na kicheko inapungua because ni mfuko. Tebu angalia mtu mwambie mohuko. Hallelujah. Tebu tuangalie kitabu cha John ambayo ndio theme yetu, chapter 3 verse number 16. Nguvu katika kutoa. There is power in giving. Wakati unatoa basi kuna nguvu katika jina la Yesu. Tebu tuangalie inasema namna gani? Chapter 3 verse number 16. Inasema aje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
na hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
na ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali apate kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu kuja duniani ametolewa kama sadaka. Kama nini? Kama sadaka kwa sababu yako. Sasa Bible inasema Mungu akapenda ulimwengu. Huwezi toa matoleo yako kama haupendi Mungu. Huwezi toa sadaka yako kama hauna upendo na Mungu. Na ndio Bible inasema akapenda ulimwengu jinsi hii na akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba kila mtu amwaminie asije akapotea. Wapendwa, offering iko na uwezo kukomboa mtu. Sadaka iko na uwezo. Unajua, kando na kutoa kwa mfuko, ina kazi inafanya ndani yako. Ina uwezo wa kukukomboa. Ina uwezo pia wa kukulinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio Bwana akamtokelezea Ibrahimu akamwambia ya kwamba ntolee huyo Isaka, baada ya Ibrahimu kukaa miaka mingi bila mtoto. Na Bwana akambariki akampatia Isaka. Na Bwana akataka kujaribu huyu mtu kama anampenda kwa moyo wake. Akamwambia, mtoto huyu uliyemzaa peleka pale mlimani, endo kantolee kama sadaka. Na Ibrahimu kwa sababu anapenda Mungu zaidi, maandiko yanasema akachukua Isaka na akampeleka. Na Isaka kwa sababu alikuwa anajua kutoa ni nini, alikuwa anamuuliza baba yake, kwa sababu tunakwenda kufanya ibada, tutakwenda kumtolea Mungu nini? Kuna watu wengi wanakuja kanisani, wanakuja mikono mikavu. That's why maombi yao iko dry, maana haina sadaka ndani. Na maandiko yanasema usije katika nyumba ya Mungu mikono mikavu. Wapendwa, Bwana akupatie grace ya kutoa. Sema amen. Penda kutoa, kataa kuwa gam. Kuna watu wako gam, mkono super glue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe uwezo wa kutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono sema, Bwana nisaidie kwa jina la Yesu.
Bwana nisaidie kwa Amen.
Haleluya. Kuna watu wako gam kutoa, hata wao wenyewe kukula wenyewe ni shida, hata kujivalisha mwenyewe ni shida. Heri akopakope, heri aombe kutoka kwa watu, lakini mwenyewe kujivalisha ni shida. Yaani ako gam kanisani mpaka kwa maisha yake, hata kupeleka watoto wake wakule vizuri shida mingi. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akukomboe kutokana na hiyo roho. Kuna mama mmoja akasema, Mimi nitatoroka kwenda kanisani. Maana wakati huo kanisa ilikuwa inajengwa. So akasema yeye anataka kwenda nyumba, ataenda kwanza nyumbani, angoje mpaka kanisa ijengwe ndiye akuje tena. Maana hapendi kutoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wengi kama hizi makanisa zinakaa kwa hall, watu wengi hawakangi hapo kwa sababu hataki pesa ya kuitishwa kila mwisho wa mwezi. Wapendwa, sadaka ambazo tunatoa zinatukomboa, zinatusaidia. Kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyie wacha Mungu wangu tuliofanya agano nao kwa dhabihu. Wapendwa, dhabihu ni agano kati yako na Mungu. Angalia watu wote walio na grace ya kutoa hawakosangi. Lakini angalia watu ambao mkono super glue hawapokeangi. Na kama wanapata ni kitu kadogo na iwezi kapita. Bwana asifiwe sana. Bible inasema amebarikiwa anayetoa kuliko wa kupokea. Haleluya. Kama unataka kupokea, jifundishe kupeana. Jifundishe kuachilia. In the name of Jesus Christ. Angalia mtu mwambie wacha tamaa ya pesa. Mwambie mtolee Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Kanisa imebaki kwa jangwa kwa sababu ya watu wachoyo. Yaani kuna watu wako na uwezo, hata hii mambo ya kuchangisha tungeacha kitambo. Lakini kwa sababu ya uchoyo, juzi tu kuna watoto walikuwa wanazunguka hapa tu, wadogo sana. Bwana asifiwe sana. Na kitabu, maana wanajenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Wanaenda kwa kila nyumba wanasema tuchangishie, tunataka kujenga kanisa. Watoto wachanga. Watu wamechanga kutoka juu mpaka chini. Bwana asifiwe sana. Yaani nilipoangalia nikaguswa, ni watoto. Wapi watu wazima? Na pengine ukaingia kwa makanisa zingine, kuna watu wako na uwezo kutoa kanisa kwa jangwa, lakini wamekwama, wamekataa. Bwana asifiwe sana. Wameficha pesa zao, hawataki kufanya. Wana uwezo kununua viti kanisani, wana uwezo kujenga, lakini roho ya tamaa iko kwao. Wanaonanga tunapatia mchungaji, wanaona tunasaidia hiyo kanisa. Kama mwingine amejenga kanisa, alipotoka kwa hiyo kanisa akasema nataka nirudi kuchukua mabati zangu ambazo nilitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anaitwa Ayubu, Bible inasema watoto wake walikuwa na fellowship kila siku. Bwana asifiwe sana. Na Ayubu alikuwa asubuhi na mapema anaenda mbele za Bwana kuwafanyia ibada, na anatoa sadaka kwa sababu yao, na anasema natoa hii sadaka kwa sababu fulani, huenda unaweza kuwa amekosea mbele za Bwana. Kwa hiyo sadaka hii ni ya kuwaombea msamaha. Bwana asifiwe sana. Saa ingine tunatoa sadaka lakini hazitusaidii, maana sadaka yako haina sababu. Hautoi kwa sababu ya sababu fulani. Guza mtu mwambie toa sadaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Malaki chapter 3 verse number 10. Wapendwa, sadaka inakomboa. Level zenyu ni za chini sana. Biashara imekwama, imekataa kupik. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anakupa kibali lakini kukula unakula peke yako. Anakupa kibali, anakupatia upenyo, anakuunganisha na watu wa kukununulia. Lakini wakati umepata tu unang'ang'ania peke yako. Bwana asifiwe sana. Ukishamaliza unamwambia Bwana, ulienda wapi tena? Mbona ulinisahau? Bwana asifiwe sana. Shirikisha Mungu mali zako, ndio wakati unahitaji atakuwa hapo kukusaidia. Hebu angalia mtu aliye karibu na mwambie amen, nimeenda wapi? Injili ni kali sana.
Sana.
Maana sasa umejiita kama mkutano, nimebakisha nini kwa mfuko? Bwana Yesu sana. Utaenda juu wakati utakubali kutoa. Lakini ukiwa mgamu utaishi kwa umasikini. Maana umasikini haufukuzwi na maombi. Utaenda mlimani na utashuka. Lakini wakati utajifundisha kutoa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ni mbaya kutotoa sadaka na unakula mpaka tithe. Mbaya sana. Na baki kwa kalevo fulani. Wakati tunachanga kununua viti wewe ununuangi. Wakati tunanunua mabati wewe ununuangi. Wakati tunachangia kesha tukunywe chai wewe uchangii. Bwana asifiwe sana. Hata mwili yako Biblia inasema itoe kama dhabihu, bado umekataa kuitoa. Tithe pia unakula. Yaani wewe umekuwa kuhani, ni kola tu hujavalishwa. Na leo nasema Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. I think hapa tutaordain watu tuwamwagia mafuta. Ndio sasa tuwapatie uwezo kukula sadaka. Inasema namna gani? Uone kukula tithe Mungu hata akikuangalia na kuona mwizi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Nataka nikudunge shindano kwa sababu kwa hospitali hakunanga shindano tamu.
Shindano zote ni uchungu. Na kwa nini unataka kanisani injili hivi hivi tu? Nataka nikudunge shindano kwa jina la Yesu. Malaki nasema namna gani? Chapter 3 verse 10.
Inasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula
Leteni sadaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu,
katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili,
na mkanijaribu kwa hiyo,
asema Bwana mwenye nguvu zote,
asema Bwana mwenye nguvu zote,
nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na nyinyi muone kama sitawafungulia madirisha za mbinguni
na kuwamwagieni baraka nyingi
na kuwamwagieni baraka nyingi
mpaka mkose nafasi ya kutosha.
mpaka mkose nafasi ya kuweka. Yani kukose nafasi. Anasema aje? Mlete sadaka kamili. Guza mtu mwambie unatoanga sadaka kamili. Bwana asifiwe sana. Kuna mama alikuwa analeta hapa 100 iliyokatwa hizo mazero zero anaweka. Sande hiyo ingine analeta ka 50 kamekatwa hizo 00 anaweka hapo. Nikawa nateta, alafu akaambia mwingine, mbona pastor anatetanga sana? Sasa nitakosaje kuteta? Hata hiyo 100 nikamchukua nikapatia mama mwingine, nikamwambia nimekubariki ukanunue unga. Akasema haiwezi kubalika. Kama haiwezi kubalika kule nje, ni Mungu atakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema leteni sadaka kamili. Kuna mtu ambaye hana nyingi, lakini ile kidogo ako nayo ametoa kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wale wako nazo lakini hawatoi. Bwana asifiwe sana. Sasa utaishi tu kuombewa, utapakwa mafuta, utamwagiwa maji, utapewa jina ingine mpya, yani utafanyishwa ibada zote, lakini bado kuna level tu hautaenda. Maana ni mpaka ujikwamue mwenyewe, mpaka ujiite kama mkutano. Saa ingine angalia ni nini nakula mali zako, nini nakula. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Situpatie Yesu makofi mazuri ya kilo. Kuna neno najaribu kuweka lakini na Bwana asifiwe sana. Nataka niweke hii because sisi ni watu wazima. Bwana asifiwe sana. Wakati unakula chakula, haleluya, baada ya masaa fulani si utahitaji kwenda haja kubwa. Bwana asifiwe sana. Baada ya kukula, si ndio? Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kukula unafanya nini? Unakimbia. Lakini sasa unaona sasa umejifunga kwa kalevo kamoja, kwa sababu ni lazima ufungue mlango wa kutoka. Sawa sawa hiyo. The more unaachilia, the more zingine zinafanya nini? Zinakuja. Usipoenda haja kubwa, sasa angalia hapo. Utakula tena kweli? Pana, lazima utoe kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utoe ndio upokee. Ndio tutoke kwa level za vibanda. Ndio tutoke kwa level ndogo ndogo. Ndio tutoke kwa level za kuhesabu faida ya mamia. Bwana asifiwe sana. Tutoke kwa level. Sasa hii ni kujiita kama mkutano mwenyewe. Inasema namna gani? Ati inasemaje? Ndio kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Alafu anasema na ukanijaribu kwa hiyo, kama sitakufungulia milango za mbinguni na kukumwagia baraka. Baraka ni nini? Kupanuka, kunawiri, kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kutajirika. Anasema nitakumwagia mpaka kukosekane nafasi. Bwana asifiwe sana. Ataleta baraka kwa njia gani? Wakati utajifundisha kutoa. Kuna watu wengi ikifika ni masaa za kutoa anakimbia toilet. Si kwamba ako na haja, anataka hiyo nafasi ipite alafu arudi tena. Naongea na watu kwa jina la Yesu. Angalia mtu mwambie si wewe. Haleluya. Na wengine wana pledge sadaka. Anaandika kwa karatasi hivi alafu anaingiza hapo ndani. Yaani si kwamba ataitoa, aonekane tu amemove kwenda kuingiza hivi. Maana anayejua ni yeye mwenyewe anajua sijatoa, ni kakaratasi tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunajifunga kwa matoleo. Nataka niseme hivi kwamba huwa hatutoi ndio tupate, tunatoa kwa sababu tuko nazo. Maana kama hauna utatoa nini? Haleluya. Na kama uko nazo, na kuna mtu ako nazo lakini ukimwambia hata nisaidie anasema kumete mno, kumekauka sana. Sasa wakati kutakauka utasema namna gani? Wewe unalia kumekauka ukiwa nazo, na wakati kutakauka utasema namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunajifunga, na mwezi huu wa Disemba Bwana akupatie grace ya kutoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka ujaribu Mungu. Saa ingine unaweza, unajua tuna practice maandiko. Unachukua hili neno linasema ukanijaribu kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Mbona usijaribu Mungu ndiye awe muongo? Unatoa tu unamwambia Bwana nimekujaribu kwa hiyo nataka kuona hizo milango zikifunguka.
Nataka kuona milango zikiwa wazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Rosa kaya labagazai. Tebu Malaki chapter 1 verse number 7. Uone vile watu wanalalamika hapa. Wanateta sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inasema namna gani?
Malaki 1 mstari wa 7 inasema, mnatoa sadaka
Mnatoa sadaka
chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
chakula kilichotiwa unajisi.
Juu ya madhabahu yangu.
Juu ya madhabahu yangu.
Lakini nyinyi mnauliza,
Na tena mnauliza,
tumekutia unajisi kwa namna gani?
tumekutia unajisi kwa namna gani?
Kwa kusema kuwa meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Kwa kusema meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Mstari wa 8. Wakati mletapo dhabihu za wanyama
Wakati mnaleta dhabihu za wanyama walio vipofu, yani kama nikakuku nikajicho kamoja hivi.
walio vipofu, Je, hilo sio kosa?
Je, hilo sio kosa? Ni kumaanisha wakati unatoa, toa kitu ambaye hata wewe ukipewa unaikubali.
Jaribuni kuvitoa kwa utawala wenu.
Jaribuni kuitoa kwa utawala. Tebu hiyo kitu umeileta kanisani, jaribu kupatia mtu mwingine kama atakubali.
Je, angefurahishwa nanyi?
Je, angefurahishwa na matoleo yenu?
Je, atawakubalia?
Je, atawakubalia?
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Mstari wa 9. Basi mwombeni Mungu awe na neema kwetu.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So kuna watu wanatoa lakini wako na roho ya kuteta. Na hata wakitoa hawatoi sadaka ya kufurahisha. Hapana, sadaka nyingi zinakataliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanatoa wakiteta. Kama mwingine alitoa akatoa hivi, alipotoa na ilikuwa 10% dhabihu. Bwana asifiwe sana. 10%. Alipotoa akaenda akaambia mwingine, Mungu amenibariki juzi na akanipatia mamilioni fulani. Kwa hivyo milioni 3 nimetoa kanisani. Sasa huyu mwingine akamuuliza, church 3 million unapatia mwanaume? Akapewa pressure mpaka akaona amekosea. Mpaka akamwendea askofu, akamwambia kuna nini inaitwaje? Hiyo check. Kuna check nimeandika na nimeweka kimakosa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaja tena kudai. Alikuwa ametoa lakini akaja kudai tena. Kuna baraka tunakosa kwa sababu shetani amefunga milango zetu za kutoa. Haleluya. Mungu akikupa hata kama ni kidogo, mshirikishe. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa nini tunapatia Mungu? Hatumpatii kwa sababu ni masikini.
Hapana.
Wakati unapatia Mungu ni kama kukopesha, ni kama unamkopesha. Sawa sawa hiyo. Wakati unampa naye anakupatia. Lakini wakati unakula peke yako, basi utabaki hiyo kalevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie Genesis 26 verse number 12. Genesis 26 verse number 12 in the name of Jesus Christ. The power of sacrifice in the name of Jesus. Inasema namna gani? 26:12.
Inasema, Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo.
Inasemaje? Na Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo kwa mwaka huo huo na akavuna mara 100.
Kwa mwaka huo huo akavuna mara 100.
Guza mtu, hebu angalia mtu mwambie utavuna.
Utavuna.
Mwambie tena utavuna.
Utavuna.
Bible inasema akavuna mara 100.
Kwa sababu Bwana alimbariki.
Kwa sababu Bwana alimbariki. Na hapo ndio nataka Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Bible inasema akapanda, akafanya nini? Akapanda na akapata mavuno. Watu wangapi wanaenda kazi na hakuna mavuno? Watu wangapi wanazunguka kutoka asubuhi mpaka jioni hawapati chochote? Watu wangapi wako na maduka zao na hawana customer hata moja? Wapendwa, Mungu anabariki watu. Haleluya. Saa ingine jita kama mkutano, nimefungua biashara ngapi? Nini kina cost mimi kufunga? Maana baada ya kufunga kuna mwingine alikuja. Kama hapa Twala kuna ka building hapo sionangi kifunguliwa kazi. Lakini juzi kuna jamaa amekuja akaweka butcher. Alipoweka sahi nyama tamu ni ya hapa. Kwanza anatengeneza nyama na kasupu kengine hapo. Bwana asifiwe sana. Ile inachanganywa na viazi na mboga. Alafu ina nzuri sana. Unaelekewa supu ya green unakunywa mpaka unasema ongezea ingine. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wamemiminika pale. Haleluya. Lakini kuna watu kama 10, kuna watu kama 10 waliofungua baadaye wakafunga. Nini kinafanya? Kwa sababu wengi wako gam, wanakataa kumtolea Bwana wakati wamebarikiwa. Haleluya. Pokea grace ya kutoa kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema pokea grace ya kutoa kwa jina la Yesu. Genesis 14:18. Rakadabosaka ya kutoa. Hebu angalia mtu mwambie toa. Mwambie tena toa. Because watu ni wachoyo mpaka hata kununulia jirani yako chai shida mingi. Unaingia tu na nyamaza, aitishe. This round hatutanunua tena. Nunua hata wewe kwa jina la Yesu. Hebu angalia mtu mwambie hata wewe nunua. Inasemaje?
Mwanzo 14 mstari wa 12.
18.
18 nasema, ndipo Melkizedeki mfalme wa Salemu,
Ndivyo Melkisedeki mfalme wa Salemu,
mfalme wa Salemu, alipoleta mkate na divai,
hebu sikia hapo, alipoleta mkate na divai,
alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Na alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Mstari wa 19.
Inasemaje?
Naye akambariki Abraham
Na akambariki Ibrahimu akisemaje?
akisema, Abarikiwe Abraham
Abarikiwe Ibrahimu
na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
na Mungu aliye juu sana, Mungu wa muumba wa mbingu na nchi.
Mstari wa 20. Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
ambaye amewaweka adui zako mkononi mwako,
ambaye amewaweka adui zako mikono. Unasikia kuhani anabariki Ibrahimu, anasema abarikiwe Mungu wa aliye juu sana, aliyewaweka maadui mikononi mwako.
Mungu aliye juu sana, Ndipo Abraham akampa Melkizedeki sehemu ya 10 ya kila kitu.
Hebu sikia hapo. Baada ya kubarikiwa akampatia Melkisedeki. Bwana asifiwe sana. Akampatia fungu la 10. Hebu niangalie vizuri. Niangalie tu. Wakati alibarikiwa tu, kuna kitu kinaitwa kutap baraka. Bwana asifiwe sana. Kutap maneno hayo. Saa ingine hata mhubiri akihubiri tu, ukisikia neno lila kwako, andaa matoleo ya hiyo. Inaitwa kutap. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wanakauka tu kwa viti hivi. Amen. Lakini njia ya kutap hakuna. That's why mhubiri anahubiri injili alafu anaondoka nayo. Paulo anasema kama nimekuwa baraka kwenu, imekuwa ngumu nyinyi kuwa baraka kwangu. Wapendwa, tunahitaji kutap. Isaac alikuwa na uwezo wa kubariki Esau ama Yakobo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu lazima utap, kuna ile nafasi umeachiwa. Hata saa hizi kumenyesha. Mungu ametupandia mashamba, ameweka mahindi kwa mashamba zetu, ameweka mahindi, ameweka maharagwe, ameweka viazi. Hapana, ananyesha, anakuandalia nafasi ya wewe kupanda na kupalilia. Sema amen. Alafu yeye aongezee mvua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna njia ya kutap. Bible inasema mfalme kuhani akabariki Ibrahimu, akasema abarikiwe Ibrahimu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Wakati Ibrahimu alisikia tu, Bible inasema akatoa fungu la 10. Wakati mwingi tumebarikiwa tu, lakini ile ya kurudisha mkono hakuna. Bwana asifiwe sana. Na wengine wako na grace kuita wahubiri, pastor nitembelee. Bwana asifiwe sana. Na pastor anakuja anaomba tu, lakini bado na nimebarikiwa sana, naye Mungu akubariki sana. Lazima utap maneno aliyotamka, tap. Sema amen. Tap. Hata saa ingine ukija kwa ofisi katikati ya wiki hapa, Bwana asifiwe sana, usikuje mikono mikavu. Hata ni rahisi kutamka, lakini hayo maneno kukufuata ni ngumu sana. Ni mpaka uyakamate, si ndio hiyo? Yesu anasema mahali mtaenda wana, alisema msibebe mifuko, msibebe sijui nini. Alafu akasema na kule mtaenda angalieni kama kuna mtu mzuri. Sawa sawa hiyo. Haleluya. Namba 2 akasema na chochote mtakachopewa fanyeni nini? Kuleni. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa kufanya nini? Kutap. Hebu angalia mtu mwambie una tapingi. Mwambie uko na grace ya kutap. Mbona umwangalie macho ama unaogopa sana? Ama wewe ndio uko hizo maeria ninawale. Unajua I think hapa kuna watu ambao ndio ninawagonga gonga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa kutap baraka. Kufanya nini? Kutap baraka kwa jina la Yesu Kristo. So Bible inasema Ibrahimu akatoa sehemu ya 10 na akampatia kwa jina la Yesu Kristo kuwekesha hizo baraka. Mungu akupatie grace kwa jina la Yesu Kristo. Kisikia neno la kwako, tap hiyo. Kuna makanisa ziko na revelation. Hata mhubiri akihubiri tu akiguswa hapo anakuja na matoleo hapo. Sema amen. Lakini wewe umekauka tu hivi na unakumbuka chama. Si amalize twende chama. Bwana asifiwe sana. Mnaanza kuangaliana mkicheka, haki amechukua time.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi wako na hiyo shida sana. Wakiona imepita saa 7 wanaanza kuchunguliana hivi na kucheka. Maana uko mbali sana, uko mbali sana. Unashindwa kutap hata time bado unashindwa kujitolea. Umeshindwa kujitolea kimfuko, hata kwa time bado umeshindwa kujitolea. Bwana asifiwe sana. Chama ndio mingi kwako. Na wengine wakitoka ushirika kama hii, hakuna mahali wanaenda, ni kwa jirani tu. Umepika nini? Umepika nini? Grace ya kutembea kwa watu iko juu na kukula iko juu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ya kutoa hivi kidogo hivi. Wapendwa, lazima Mungu atusaidie. Lazima tujite kwa mkutano tuone mahali tunapotelea. In the name of Jesus Christ. Daudi anasema, Bwana nifundishe mahali nimekosa njia, na mimi nitarudi tena kuanza safari upya. Lazima tujite kwa mkutano. Saa ingine umaskini tuko nayo si kurogwa. Angalia mtu mwambie si kurogwa. Ni kwamba umekosa njia, umetoka kwa laini. Lazima urudi kwa laini ndio Mungu akubariki. Mwezi huu wa Disemba, unaona hata sasa tukimalizia mwaka ama vile mwaka umeanza, andaa offering kwa sababu ya watoto wako. Mwambie Mungu, hii sadaka nataka niruke mwaka vizuri. Nataka niruke na familia. Sadaka ya kuruka mwaka. Sema amen. Si kupangilia tu ya chapati. Tutakula bando ngapi? Na ni watu watatu na bando imeshaletwa kwa nyumba. Bando iko kwa nyumba hivi. Na ni watu watatu peke yao. Na ile mafuta 20 liters. Yaani anashughulika na tumbo tu, lakini hata kadhabihu ya kusema Bwana tusaidie kuruka mwaka. Maombi mingi lakini sadaka hakuna. Na revelation ya kulia, machozi na makamasi. Lakini kutoa shida mingi. That's why tuko level ya chini. Hii town watu wageni wanakuja ndio wanafaulu. Ndio tunawanunua kwa maduka zao. Watu wengine hapa ambao ndio wa kitambo bado wako tu na zile silipa za kitambo. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Hebu angalia mtu mwambie wachana na uchoyo. Mwambie na ninaona wewe ni mchoyo sana. Na uache kwa jina la Yesu.